Imenikubali, yes, kutoka hapa UBAYA UBWELA, na hapa ni maandalizi tu ya kuelekea Simba Day, na wasanii mbalimbali tayari washakuja hapa kufanya sound check, na baada ya mazoezi kama unavyoona mpenzi mtazamaji ni kwamba hilo ni jukwaa ambalo wachezaji watakuwa wanaitwa, na huku ni VIP, sehemu ya waandishi wa habari wanakaa sehemu kama hii, na kama unavyoona Chino Kid atakuwa hapa pamoja na Alikiba wakifanya mazoezi majira haya ya jioni hapa. Yes, Alikiba atakuwa hapa majira ya jioni. Pengine unaweza kushuhudia vitu mbalimbali kweli kweli ambavyo vinazidi kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. UBAYA UBWELA ni mkubwa kweli kweli na rangi inapakwa kwa mbali kabisa kule. Imenikubali, yes, kutoka hapa UBAYA UBWELA, na hapa ni maandalizi tu ya kuelekea Simba Day, na wasanii mbalimbali tayari washakuja hapa kufanya sound check, na baada ya mazoezi kama unavyoona mpenzi mtazamaji ni kwamba hilo ni jukwaa ambalo wachezaji watakuwa wanaitwa, na huku ni VIP, sehemu ya waandishi wa habari wanakaa sehemu kama hii, na kama unavyoona Chino Kid atakuwa hapa pamoja na Alikiba wakifanya mazoezi majira haya ya jioni hapa. Yes, Alikiba atakuwa hapa majira ya jioni. Pengine unaweza kushuhudia vitu mbalimbali kweli kweli ambavyo vinazidi kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. UBAYA UBWELA ni mkubwa kweli kweli na rangi inapakwa kwa mbali kabisa kule. Imenikubali, yes, kutoka hapa UBAYA UBWELA, na hapa ni maandalizi tu ya kuelekea Simba Day, na wasanii mbalimbali tayari washakuja hapa kufanya sound check, na baada ya mazoezi kama unavyoona mpenzi mtazamaji ni kwamba hilo ni jukwaa ambalo wachezaji watakuwa wanaitwa, na huku ni VIP, sehemu ya waandishi wa habari wanakaa sehemu kama hii, na kama unavyoona Chino Kid atakuwa hapa pamoja na Alikiba wakifanya mazoezi majira haya ya jioni hapa. Yes, Alikiba atakuwa hapa majira ya jioni. Pengine unaweza kushuhudia vitu mbalimbali kweli kweli ambavyo vinazidi kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. UBAYA UBWELA ni mkubwa kweli kweli na rangi inapakwa kwa mbali kabisa kule. Imenikubali, yes, kutoka hapa UBAYA UBWELA, na hapa ni maandalizi tu ya kuelekea Simba Day, na wasanii mbalimbali tayari washakuja hapa kufanya sound check, na baada ya mazoezi kama unavyoona mpenzi mtazamaji ni kwamba hilo ni jukwaa ambalo wachezaji watakuwa wanaitwa, na huku ni VIP, sehemu ya waandishi wa habari wanakaa sehemu kama hii, na kama unavyoona Chino Kid atakuwa hapa pamoja na Alikiba wakifanya mazoezi majira haya ya jioni hapa. Yes, Alikiba atakuwa hapa majira ya jioni. Pengine unaweza kushuhudia vitu mbalimbali kweli kweli ambavyo vinazidi kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. UBAYA UBWELA ni mkubwa kweli kweli na rangi inapakwa kwa mbali kabisa kule. Imenikubali, yes, kutoka hapa UBAYA UBWELA, na hapa ni maandalizi tu ya kuelekea Simba Day, na wasanii mbalimbali tayari washakuja hapa kufanya sound check, na baada ya mazoezi kama unavyoona mpenzi mtazamaji ni kwamba hilo ni jukwaa ambalo wachezaji watakuwa wanaitwa, na huku ni VIP, sehemu ya waandishi wa habari wanakaa sehemu kama hii, na kama unavyoona Chino Kid atakuwa hapa pamoja na Alikiba wakifanya mazoezi majira haya ya jioni hapa. Yes, Alikiba atakuwa hapa majira ya jioni. Pengine unaweza kushuhudia vitu mbalimbali kweli kweli ambavyo vinazidi kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. UBAYA UBWELA ni mkubwa kweli kweli na rangi inapakwa kwa mbali kabisa kule. Imenikubali, yes, kutoka hapa UBAYA UBWELA, na hapa ni maandalizi tu ya kuelekea Simba Day, na Wasanii mbalimbali tayari washakuja hapa kufanya sound check, na baada ya mazoezi kama unavyoona mpenzi mtazamaji, ni kwamba hilo ni jukwaa ambalo wachezaji watakuwa wanaitwa, na huku ni VIP, sehemu ya waandishi wa habari wanakaa sehemu kama hii, na kama unavyoona Chino Kid atakuwa hapa pamoja na Alikiba wakifanya mazoezi majira haya ya jioni hapa. Yes, Alikiba atakuwa hapa majira ya jioni. Pengine unaweza kushuhudia vitu mbalimbali kweli kweli ambavyo vinazidi kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ubaya Ubwela ni mkubwa kweli kweli na rangi inapakwa kwa mbali kabisa kule. Imenikubali, yes, kutoka hapa Ubaya Ubwela, na hapa ni maandalizi tu ya kuelekea Simba Day, na wasanii mbalimbali tayari washakuja hapa kufanya sound check, na baada ya mazoezi kama unavyoona mpenzi mtazamaji, ni kwamba hilo ni jukwaa ambalo wachezaji watakuwa wanaitwa, na huku ni VIP, sehemu ya waandishi wa habari wanakaa sehemu kama hii, na kama unavyoona Chino Kid atakuwa hapa pamoja na Alikiba wakifanya mazoezi majira haya ya jioni hapa. Yes, Alikiba atakuwa hapa majira ya jioni. Pengine unaweza kushuhudia vitu mbalimbali kweli kweli ambavyo vinazidi kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ubaya Ubwela ni mkubwa kweli kweli na rangi inapakwa kwa mbali kabisa kule. Imenikubali, yes, kutoka hapa Ubaya Ubwela, na hapa ni maandalizi tu ya kuelekea Simba Day, na wasanii mbalimbali tayari washakuja hapa kufanya sound check, na baada ya mazoezi kama unavyoona mpenzi mtazamaji, ni kwamba hilo ni jukwaa ambalo wachezaji watakuwa wanaitwa, na huku ni VIP, sehemu ya waandishi wa habari wanakaa sehemu kama hii, na kama unavyoona Chino Kid atakuwa hapa pamoja na Alikiba wakifanya mazoezi majira haya ya jioni hapa. Yes, Alikiba atakuwa hapa majira ya jioni. Pengine unaweza kushuhudia vitu mbalimbali kweli kweli ambavyo vinazidi kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ubaya Ubwela ni mkubwa kweli kweli na rangi inapakwa kwa mbali kabisa kule. Imenikubali, yes, kutoka hapa Ubaya Ubwela, na hapa ni maandalizi tu ya kuelekea Simba Day, na wasanii mbalimbali tayari washakuja hapa kufanya sound check, na baada ya mazoezi kama unavyoona mpenzi mtazamaji, ni kwamba hilo ni jukwaa ambalo wachezaji watakuwa wanaitwa, na huku ni VIP, sehemu ya waandishi wa habari wanakaa sehemu kama hii, na kama unavyoona Chino Kid atakuwa hapa pamoja na Alikiba wakifanya mazoezi majira haya ya jioni hapa. Yes, Alikiba atakuwa hapa majira ya jioni. Pengine unaweza kushuhudia vitu mbalimbali kweli kweli ambavyo vinazidi kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ubaya Ubwela ni mkubwa kweli kweli na rangi inapakwa kwa mbali kabisa kule.
Hivi niko na shoot shuga. Mama. Ah, wale kule.
Simba Day.